La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa redio Habari Njema. Leo Jumanne, juma la nne, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa, ambapo leo pia kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 5 aya 21 hadi 43. Karibu tusikilize Injili. Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zake zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, Je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, vuguvugu la matatizo, mafadhaiko, shida, taabu na mateso linapoiva katika maisha ya mwanadamu, hutuachia mkato wa tamaa na kukosa ahueni ya matumaini.
Tiba iko wapi? Miujiza nayo je, imeshindikana? Tumlilie nani? Atuponye nani? Tukajitupe na kumwangukia nani? Ni nani atakayenisaidia? Msaada wetu utatoka wapi? Jawabu la maswali yote haya linapatikana katika somo Injili Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi 43. Katika mlengo wa Injili ya leo, ni wazi kabisa tunahitaji mkono wenye nguvu na neno lenye uzima. Tunahitaji mkono wake Yesu utuguse na utushike. Tunahitaji nasi pia kunyosha mkono na kuugusa tu upinde wa vazi lake Yesu. Tunahitaji neno lake Kristo Yesu akisema, kijana inuka, mtoto inuka, mwanamama inuka, baba inuka, mzee inuka. Neno hili lenye uzima toka kwa Kristo linafanya kazi sasa na hapo. Yesu anatutaka tuinuke leo, siyo kesho. Yesu anatutaka leo tuinuke kwenye udhalimu, tuinuke kwenye uchafu. Anatutaka tuinuke kutoka kwenye uongo, uzinzi, uasherati, ulevi, uzandiki, ulozi, ufisadi, fitina, wivu, hasira, faraka, uzushi, magomvi na uadui. Yesu hataki tuogope wala tusiwe na hofu juu ya matatizo tulionayo. Tusiogope ugonjwa tulionao. Tusiogope wanaotutesa na kutudhulumu. Tusiogope kamwe, bali tuwe na imani, tuamini tu. Tuamini katika yeye, kwake yeye tuyaweke matumaini yetu. Tubaki waaminifu daima. Ni kweli mioyo yetu imevuja damu kutokana na kuvunjika moyo, hasa kwa kuwa tuliwaamini wanadamu. Tuliamini nguvu tulizonazo, tuliamini utajiri na hadhi yetu vingetuletea uzima, vingetuletea uponyaji, vingetuletea amani na furaha. Hasha! Kumbe vyote ni ubatili, ubatili mtupu. Kwake Yesu Kristo upo uponyaji, sio wa mwili pekee, bali hata uponyaji wa roho. Haijalishi mimi ni nani, ninafanya kazi gani, cheo changu ni nini, hali yangu katika jamii ni ipi. Yote haya hayafai kitu kama nisipokubali kujishusha na kumwangukia Yesu amponye mwanangu, amponye mama yangu, baba yangu, mume au mke wangu, lakini pia aiponye nafsi yangu. Yote ni hewa kama nisipokuwa na uthubutu. Uthubutu katika kuomba na kuamini, uthubutu katika kutumaini juu ya nguvu zake Yesu. Ni wakati wetu wa kuamini katika imani ya kweli. Huu ni wakati wa kuthubutu, kuchukua hatua za kiimani juu ya mustakabali wa maisha yetu ya kiroho. Ni muda wa kupata tiba maridhawa ya ndoa zetu, jumuiya zetu, familia zetu na hata kanisa na jamii yetu. Yesu pekee ndiye suluhu, ndiye dawa, ndiye tabibu, ndiye mponyaji, ndiye mwenye kutupa kile kilicho bora duniani na hata mbinguni. Yesu anajua hayo yote, anayajua yote tunayoyapitia, anajua hali za familia zetu, anajua yote tunayopitia katika ndoa zetu na hata katika jamii zetu. Licha ya kuwa tunafanya siri na kuyaficha mengine, yeye anayajua yote na anatutaka machache kuliko tunayotaka kwake. Yesu anatutaka kwanza tusiogope, tusiwe na hofu kamwe, na tuache kuogopa yote yanayotusibu. Tuondoe hofu na tuwe na uhakika. Uponyaji wenye kutuletea ustawi wa rohoni na wa maisha yetu ya kila siku. Wapendwa taifa la Mungu, imani ya kweli katika Kristo ni tuzo, tuzo inayopandisha hadhi ya maisha yetu kiroho na kimwili. Imani katika Kristo Yesu inatuheshimisha kwa kuwa imani ya kweli inayotuletea ukombozi, wokovu na uzima. Inatutakasa na kutusafisha na kuwa wapya kila siku, lakini zaidi inatuheshimisha.
Kwa kuwa tumefanywa wana wa Mungu. Hatuhitaji kuhangaika kwengine zaidi wala kusumbuka kwengine, kwa kuwa tayari mikononi mwetu tunao mtaji wa uzima dhidi ya kifo. Tunao mtaji wa ukombozi dhidi ya vifungo vya shetani. Tunao mtaji wa amani dhidi ya maovu. Tunao mtaji wa rohoni, nao ni imani kwake Yesu. Hivyo ndugu wapendwa katika Kristo, uzima upo, ukombozi upo, baraka na neema toka kwa Mungu zipo, miujiza pia ipo. Yote haya yanapatikana kwake Kristo, na yote haya pia yanafikika kwa tiketi moja tu, nayo ni imani ya kweli na thabiti kwake Yesu Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.